Lori la mizigo lenye usajili wa namba ZD 5908 linalodaiwa kuwa umiliki wake ni kutoka nchini Kenya, lililokuwa limebeba makaa ya mawe kutoka mkoani Ruvuma, limeripotiwa kuwaka moto katika kijiji cha Limage kilichopo halmashauri ya mji wa Njombe, huku dereva wa gari hiyo akiokolewa na wananchi waliokuwa karibu na eneo la tukio ambapo gari hilo lilikuwa likiwaka moto. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia mwema, jeshi la zimamoto mkoa wa Njombe limefika eneo la tukio na kufanikiwa kufanya uokoaji sehemu ndogo ya gari hiyo, ambapo wanasema kuwa wamefanikiwa kuokoa tanki la mafuta la gari hiyo likiwa halijawaka moto, huku kibini ikiwa imeungua. Global TV tumefanya mahojiano na kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Njombe, mkaguzi Joel Mwakanyasa. Yeye anaeleza zaidi juu ya tukio hili.
Kwa majina anaitwa Mkaguzi Joel Mwakanyasa, kaimu kamanda jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Njombe. Kwa jana tulipatwa na tukio la ajali ya kuungua kwa gari maeneo ya huku Image, na tulipata taarifa, lakini japo tulichelewa kupata taarifa kidogo ya ile ajali, na tulipata taarifa kwenye mida ya saa 8 na dakika kama 15 hivi. Ya saa 8 kama dakika 15. Baada ya kupata ile taarifa tuliamua tuondoke hapa. Tulipopokea taarifa ndani ya dakika 5 tukawa tumeshajiandaa kuondoka kuja kuelekea eneo la Image ambako ajali ilitokea kule. Baada ya kufika pale tumeona ile ajali, tumekuta gari ile ilikuwa linaungua. Ilikuwa inaungua ni kibini pamoja na zile tairi za mbele na hizi tairi zingine za nyuma. Tuseme tairi zote zilikuwa zimeshashika moto. Baada ya kufika pale, jeshi la zimamoto kama kawaida tulianza kushughulika na kuzima ule moto. Tulizima moto, tulifanikiwa kuzima ule moto japo tukuta sehemu kubwa imeungua. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kilichosababisha ni kwamba taarifa ilichelewa kufika. Tulichelewa kupata taarifa. Kwa hiyo tukuta sehemu kubwa ya gari ile imeungua. Ile kibini imeteketea sana upande mmoja. Tukajaribu kuidhibiti ule upande ambao ulikuwa unaendelea kuungua. Tulifanikiwa kudhibiti kwa kiasi chake, lakini tulipofika pale baada ya kumaliza lile tukio tulianza kuwahoji wale wahusika. Walivyohoji wale wahusika ni kwamba kilichosababisha, na sisi moja kwa moja tuligundua hitilafu iliyotokea pale, kwa sababu ilikuwa sio mafuta, kwa sababu tenki la mafuta tumelikuta bado liko salama. Kwa hiyo tulipofika pale tujaribu kuokoa ile tenki ya mafuta ili tuanze kufuatilia kujua chanzo ni nini. Baada ya kugundua chanzo, baada kufuatia chanzo, tulikuja kugundua kwamba chanzo cha lile tukio ilikuwa ni shoti kwenye betri ya gari. Sasa kwa sababu alikuwa tayari majeruhi alikuwa kwenye ile gari, hatukumoja sana kujua kwamba je, aidha ilikuwa ni sababu gani, lakini ilikuwa ni sehemu ya mteremko kidogo. Ni kwamba breki zake alivyo, kwa maelezo kwa wananchi pale anasema gari lilisimama tu ghafla. Lilivyosimama ghafla sasa ndo zikatokea visa. Sasa tuelewe kwamba issue ilikuwa ni breki, kwamba labda yeye alishika breki ndo ikasababisha kucheza kwa zile betri zikasababisha ile shoti. Kwa baada ya pale tulijaribu kumuokoa yeye yule majeruhi akapelekwa hospitalini, lakini tukafanikiwa kulicontrol ile gari, tulizima. Kwa hiyo kilichookolewa ni ile tela lote liliokolewa pamoja na tairi zile za nyuma kabisa zile, lakini hizi tairi zingine zote ziliteketea na ile tairi ya akiba nayo iliteketea kabisa. Ninachojaribu kuasa tu madereva kwa njia yetu hii ya Njombe, wengi wao wanaopata matukio ya ajali za haya magari huku Njombe, haya magari ya makaa mawe, ni wale wageni wanaotoka nje, ni wale wageni. Hii barabara ni nyembamba na ina kona kali sana. Zile kona wengi wao wanashindwa kuzimudu wanapokuwa wanaingia hii barabara. Kwa hiyo nataka kuasa madereva wanaopita katika barabara yetu ya Njombe Makambako Songea wajitahidi sana kuwa makini. Kuna baadhi ya madereva tu wakuta kwenye hizi ajali zingine tumewakuta, japo hatujampima hivyo vipimo, hatujajua taarifa za kipolisi zitasemaje huko alikuwa anataka kufanya nini, lakini wengine tumewakuta mno, unakuta tayari kulingana si na hali ya hewa hii baridi, hatuelewi, inawezekana hii baridi, wengi wanakunywa, wengine wanakuwa wamekunywa, ni walevi. Sasa tunawasa madereva wawe tu makini katika hili swala, wanapofika hii barabara wawe makini zaidi, kwa sababu ajali nyingi tulizokuta ni wageni wamepata hivyo kushindwa kuicontrol barabara, control gari zao kwenye barabara, kwa hiyo wanapata ajali kama hizo. Kwa mfano kama gari ya jana tulivyojaribu kufanya uchunguzi tule wa awali kuiangalia, ni kwamba tu dereva na ugeni wa ile barabara ndio uliosababisha ipate ile ajali. Ile kujishika breki, kushtuka gari yake ikawa iko hivyo. Lakini hali halisi ya tukio ni kwamba jeshi la zimamoto lilifanya jitihada zake, liliweza kufanikiwa kuokoa ile gari, tenki haikulipuka ile ya mafuta, kilichoungua ni ile kibini na huyo majeruhi. Kwa hiyo hasara iliyotokea pale ni kuungua kwa tairi zote pamoja na ile kibini ndio iliyoteketea. Ila kwa mzigo uliokuwepo pale uko salama, gari tuliacha pale, taratibu zingine za kufaulisha ule mzigo zinafanyika kwa wahusika wa ile kampuni, kwa sababu ile gari ni kampuni ya watu wa Kenya, inaitwa Walter Company, ndio wahusika wa ile gari. Kwa hiyo kilichofanyika pale tusema Tuliwapa tu kwamba waweze kuwasiliana na wenzao waweze kupata gari ya kufurusha mzigo, kwa sababu ile gari ipo katikati ya barabara. Kwa hiyo ndio jitihada zetu zinazoendelea mpaka sasa kule. Kwa hiyo haya mengine tuliachia traffic waweze kuendelea na taratibu zao za kitrafiki. Sisi kama jeshi la zimamoto tuliweza kuishia hapo.